Kutokana na migogoro ambayo inatokea kwa Waislamu na ikhtilafu, tukasema wakaona wao yanazalikana na mambo matatu: dhaifu din, dhaifu alilm, dhaifu alaql. Udhaifu wa dini, udhaifu wa elimu na udhaifu wa akili. Sisi tukaingia katika kipengele cha kwanza, dhaifu dini, na tukagusa mambo ambayo yanahusiana na hichi kipengele, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea nacho. Katika mambo ambayo wanayataja ahlul ilmi ambayo hayatakikani kwa adduatu ila Allah kujipamba nayo, inatakikana wajiepushe nayo, na wakijipamba nayo mambo hayo au jambo hilo maduati walinganizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii inajulisha juu ya udhaifu wa dini yao. Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema al-allama Abu Ammar Muhammadu ibn Abdillah Muhammadu Ba Musa hafidhahu Allah ta'ala, katika kitabu chake Zaghalu Da'wati wa Du'ati, akataja katika mambo ambayo yanazalikana na dhaifu din, akasema pale unapoona baadhi duati wal mashayikh, baadhi ya maduati na mashekhe, yaj'alu nafsahu mizana sunna, wanaijalia nafsi yao kuwa ndio mezani ya sunna. Man iqtaraba minhu iqtaraba min as-sunnah, yule ambaye atajikaribisha kwake yeye amejikaribisha katika sunna. Waman ibtaada anhu ibtaada ani sunna, na yule ambaye atakayejiweka mbali na yeye basi amejiweka mbali na sunna. Hii ni tabia ambayo ipo kwa walinganizi ambao wanalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndio imezua balaa katika miji yetu, ambayo chanzo chake inadhalikana na dhaifu dini. Ukimwona mlinganizi ana tabia hii, yule ambaye atakayekuwa na yeye karibu yake ni mtu wa sunna, ambaye yuko mbali na yeye sio mtu wa sunna, basi ujue huyu dini yake ni dhaifu, ni mchache wa dini. Qala, akasema hafidhahullah, laqad tafat hadhihi adh-dhahiratu ala sathi fi al-awinati al-akhira, kwa hakika imekwisha, kwa hakika imekuwa wazi dhahira hii katika zama za mwisho, katika wakati wa mwisho. Na maneno yake haya yanajulisha kwamba ma kana mawjudan fi ahdi salaf, huu ujinga huu ulikuwa haupo kwa wema aliotangulia, umezuka hivi juzi. Akasema haithu yaj'alu ba'dhu ad-du'ati wal mashayikh min nafsihi mizanan lilhaqqi was-sunnah, kwa namna ambayo wanajalia baadhi ya maduati nafsi zao mizanan lilhaqi was-sunnah, wanajalia nafsi zao ndiyo mezani ya haki na sunna. Man ahabbahu wa akthara min ziyaratihi, yule ambaye atakayempenda yeye na akakithirisha kumfanyia ziara, kumzuru, faqad ahabba sunnata wa ahlaha, basi mtu huyo atakuwa ameipenda sunna na watu wake. Wa huwa min ahli sunnati wal jamaa, na yeye atakuwa ni katika ahlu sunna wal jamaa. Wa man inshaghala anhu, na yule ambaye atakaye muacha yeye, atakayekuwa hana habari na yeye, maa hifdhi makanatihi wa karamatihi, pamoja na kuihifadhi sehemu yake aliyokuwa nayo na kumheshimu yeye, fahuwa imma min ahli albid'i wal ahwa'i, basi mtu huyo kwake yeye imma atakuwa katika watu wa bid'a na watu wa matamanio, au ala aqalli taqdir fihi nadhar, au Uchache wa makadirio kwa mtu huyu kuna nadhar katika usalafia wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko mbali na yeye, hamfanyii ziara. Kwa sababu anajiweka mbali na yeye, hamfanyii ziara wala hampendi. Kwa hiyo atamhukumu kwamba huyu ni mtu wa bid'a, huyu ni mtu wa matamanio, lakini uchache wa kumhukumu atasema kwa mtu huyu kuna nadhar katika salafia yake. Akasema hafidhahullah, fayakunu fi sallati almuhmalat, atakuwa mtu huyo fi sallati almuhmalat, atakuwa katika sallati almuhmalat. Sallat muhmalat ni inaun tudau alawraq, ni chombo ambacho, hii ni majazi katika balagha imetumika hapa, kwamba ni chombo ambacho kinatiwa ndani yake majani. Almuhmalat ay la qimata laha, hayana wazni wowote, hayana uzito wowote, hayana thamani. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa kwa huyu shekhe yeye kwamba hana nini? Hana kima, hana kima chochote. Fala qadri qurbika min hadha shaykh, kwa kadri ya ukaribu wako na huyu shekhe aloifanya nafsi yake ndo mezani ya sunna, yakunu qurbuka min sunna, ndo unakuwa ukaribu wako katika sunna. Hakadha ja'ala li nafsihi au ja'ala lahu al-atba'u hadhihi as-sifa, namna kama hivi ameijalia nafsi yake au ameijalia nafsi yake wafuasi wake hii sifa. Tumeyaona haya. Wangapi katika miji yetu wametolewa katika daira ya Ahlus Sunna kwa sababu hawaendi makao makuu Tanga Pongwe. Unaambiwa anakuja hapa Tanga lakini hafiki Pongwe, hafanyi ziara Sheikh. Kajiweka mezani, nafsi yake ni mizanu sunna, wafuasi wake wamemweka mezani yake mezanu sunna. Sheikh bwana anakuja wapi? Banda Maiti, Masjid Faruk. Sheikh twende. Yule jamaa mbona hajaja yule kwenye ziara ya Sheikh? Yule ni mtu wa bid'a yule. Kwa nini hajaja kwa Sheikh yule? Anamchukia Sheikh yule. Wamemjalia Sheikh wao ndo mezani ya sunna. Huu ni uhizbia ambao makana maujudan ala ahdi salaf, haukuwepo katika zama za wema waliotangulia. Mtu yoyote ambaye atashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, atashikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa anajitahidi kwa kiwango alichowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzifahamu nusus katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuzifahamu al-ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, huyu ni mtu wa sunna na huyu ni salafi. Akiwa yuko nje ya Zanzibar, akiwa yupo ndani ya Zanzibar, akiwa yuko bara, akiwa yupo Ulaya, akiwa yupo Arabuni, huyu ni salafi. Akishirikiana na wewe katika dawa, ndio Allah amemjalia mapenzi ya kukupenda wewe mtu wa sunna mwenzake. Hajashirikiana na wewe halaumiki, sio lazima kushirikiana na wewe. Akikupenda sikupende. Kwa hiyo huu ujinga ambao wanaofanya baadhi ya maduati ambao wamekuja nao hapa nchini kwetu ndio ukachafua hii ad-da'watu salafia, hii ahlul ilmi hawaikubali na wanaipinga. Siku moja kuna kijana mmoja tulikuwa tunasoma kwa marehemu Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, Masjid Faruq pale na Masjid Bukhari, miaka hiyo zamani. Yeye huyu ndo alonichukua mimi pale kwa Sheikh Abu Muawiya wakati mwaka 2012 kuna markazi inaitwa markazi ya Abu Huraira, iko Bububu Mwanyanya kule, tulikuwa tunasoma pale mutawasita. Akaja akanichukua yeye mimi na baadhi ya wenzake, bwana kuna shekhe katoka Yemen bwana anasomesha sunna kadha wa kadha wa kadha. Tukaenda kwa yule shekhe. Baada ya kwenda mwaka aliondoka Sheikh Abu Muawiya Allah mrehemu kwenda Yaman Fuyush, sisi tukaenda zetu Pongwe pale. Faruki akaja katika maduati anaitwa Abu Lukmani akaja pale. Sasa siku moja nilimuuliza swali kuhusiana na shekhe mmoja aitwa Shekhe Hassan, nafikiri ye mnamjua nyote, anakaa pale Amani pale.
Sheikh Hassan kwa mzee Makame pale kwenye msikiti pembeni, maarufu Sheikh Hassan. Nikamuuliza, hivi Sheikh Hassan yule ni salafi? Akanambia yule si salafi yule. Ehe, mimi ndo simjui, namuuliza yeye kwa nini si salafi? Baada akanipa hoja za kielimu, kakhalif aslan min usuli ahli sunnati wal jamaa, anapinga kitabu cha Allah, anapinga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anambia si Zanzibar bwana tuna msikiti wetu Masjid Faruqi, wale mbona siku moja kuja yule kwa si salafi yule. Sasa ndo haya sasa, kwa msikiti wako umekuwa Masjidi Nabawi, sasa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu hajaingia kuswali akaswali msikiti mwingine halaumiki. Je, kwa msikiti wako Masjid Faruqi? Ndio matatizo yenyewe kama haya. Ananiambia si salafi, atoe hoja za kisheria kwa nini si salafi, anasema Haji Faruqi. Ndio yana anasema Sheikh rahmatullahi ta'ala, hafidhahullah ta'ala, akasema hafidhahullah, naam qad yakunu hadha almizan, anasema huenda ikawa mizani hii ambayo wanapimia hawa, idha kana hadha ad-da'iya imaman fi sunnah fi baladihi, itakapokuwa huyo mlinganizi ni imamu wa sunna katika mji wake, kama vile ilivyokuwa al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi ni imamu sawa wa sunna katika mji wa Yaman, bali wana maulama wote waliobakia katika mji wa Yaman ni wanafunzi wake yeye. Ukikuta markazi Yaman, imma ni markazi ya mwanafunzi wa Sheikh Muqbil au mwanafunzi wa mwanafunzi wa Sheikh Muqbil. Huyu ni imam katika mji wa Yemen. Kwa hiyo itakapokuwa huyu dai mlinganizi katika mji wake yeye ni imam, au la yujadu fi baladihi, au hapatikani katika mji wake min ahli sunnati illa huwa, hapatikani katika ahli sunna isipokuwa peke yake katika mji. Fahuna naqul, Sheikh asema hapa tunasema man ata min hadhihi albilad, atakayekuja katika miji hii, wa athna ala hadha ad-da'iya, na akamsifu mlinganizi huyu, au hadha sheikh, au shekhe huyu, fahadhihi alamatu hubbihi lisunnati wa ahliha, basi hii itakuwa ni alama yake ya kuipenda sunna na watu wake wa sunna. Wa man abghadahu, na atakayembubudhi huyu imam, fahadhihi alamatu bughdhihi li ahli sunna, basi itakuwa hii ni alama yake ya kuwabugudhi watu wa sunna, lakini kwa sharti atapokuwa nani? Imam. Kwa hiyo apite ushekhe, apite warachuoni, afike daraja ya imam, ni daraja maalum kama vile al-Imam Shafi'i, Imam Maliki. Sio kama imam anayeswalisha msikitini, la, imam vile ni cheo maalumu, haitu yoyote. Ndio maana unaweza kumkuta mtu kasoma sana kule nje nchi za Kiarabu, anapewa cheo chake kile kile doktor, lakini haitu mwanachuoni. Anapewa cheo chake kile kile tu profesa, kwa sababu ndio shahada aliyomalizia kusoma, lakini haitwi mwanachuoni. Anaweza kaitwa mwanachuoni lakini haitwi imamu. Kwa hiyo Tanzania nzima tukishukulia ile maana ya ushekhe tu, ile maana ya ushekhe, hakuna shekhe Tanzania. Maana ya ushekhe wanayokusudia wanawachuoni, sio kwamba Tanzania kwamba hakuna wanawachuoni. Sasa kutokana na miji yetu hii ilivyo, ndio maana sisi tunawaita wanaotusomesha naita mashekhe, kwa sababu kutokana na miji yetu hivi ilivyo, kutokana na miji yetu ilivyo, anaoweza kutoa khutba ya Ijumaa, anaweza kutoa muhadhara, anaweza kusomesha kitabu, kufanya tarjama, huyo anaitwa shekhe kutokana na miji yetu ilivyo. Sawa? Anayeweza kufanya da'wa, huyo anaitwa shekhe. Aliyomaliza sana huyo akaweza kulingania, anaitwa shekhe kwa miji yetu ilivyo. Lakini tukija maana ya ushekhe Tanzania bado, hasa bado tujaingia katika daraja la wanachuoni. Hakuna mwanachuoni Tanzania, kadhalika hakuna imamu, hakuna imamu. Sasa watu wamewajalia mashekhe zao hii manzila, na shekhe wao si imamu, si mwanachuoni, talibul ilmi, talibul ilmi. Kwa hiyo itakapokuwa huyu ni imam katika mji wake, kisha akasema hafidhahullah, lakini al-asla fi hadhihi al-mas'ala, lakini asili katika masala haya, an naqul, kwamba sisi tuseme ala qadri tamassuki ash-shakhs bilkitabi was-sunnati ala fahmi salaf as-salih, kwa kadri ya kushikamana kwake mtu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, juu ya ufahamu wa masahaba radhiyallahu anhum, juu ya ufahamu Wa at-tabi'in, juu ya ufahamu atba'u at-tabi'in. Anasema Sheikh hafidhahullah, yakunu qurbuhu min alfirqati an-najiyah, basi inakuwa ule ukaribu wake huyu mtu katika firqatu najiyah, ile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kulluha fi nnari illa wahida, makundi yote yatakwenda motoni isipokuwa moja, likaitwa firqatu najiyah, kundi ambalo firqatu najiyah, kundi ambalo lililookoka. Kwa akishikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema, basi ukaribu wako umekuwa karibu na firqatun najia. Sio ashikamane na wewe wala shekhe wako wala msikiti wako, la, usilete hizbi katika usalafi. Anasema wa taifati almansura, na kundi lililonusuriwa, na wote ndio wao as-salafiyun, ahlu sunna wal jamaa, taifatul mansura, firqatun najia, ahlul hadith, ahlul athar, wote ndio wao, wote ndio wao, ni majina tu. Wakati zama zilivyokuwa zinabadilika, watu wanazua bid'a katika dini, kama alivyosema Imamu Abdu katika kitabu Kun Salafia ala Aljadda, ametaja mle kwamba kila zama zilivyokuwa zinabadilika ndio haya majina yalivyokuwa yakibadilishwa kwa lengo la kujipambanua kwamba watu wa haki ni hawa na watu wa batil ni hawa. Kisha akasema wal aksu bil aks, hukumu hivyo hivyo, kinyume kwa kinyume chake. Wal muqarraru fil qa'ida al mashhura, na kilichothibiti katika kaida iliyokuwa mashhur maarufu, anna ar-rijala yu'rafuna bil haqqi, hakika ya watu wanajulikanwa kwa haki. Ijue haki utawajua watu wa haki, sio umjue huyu ndio utajua haki. La, kuna ikhtilafu sasa Tanzania. Nani nani? Aha, bwana, hapa kuna Abu Zagar anapigana radi na nani? Anapigana radi na Abul Fadhl. Aha, huyu Abu Zagar huyu si anamtetea Abu Muawiya huyu, huyu si ndio ambaye anakhalif sisi huyu? Ah, huyu haikuwa kana haki, huyu ndio kana haki. La, ijue haki nini wanakizungumza ndani yake, kitafute kile nini wanazungumza baina ya Abu Zagar na Abul Fadhl. Kisha ukishajua hilo zungumza, angalia kitabu na sunna, haki ni ipi? Ukiona saa nani alosimamia Abul Fadhl, ah, huyu ndio mtu wa haki. Nani alosimamia Abu Zagar, huyo ndio mtu wa haki. Sio kwamba anazungumza fulani batil, anazungumza fulani haki, bila kufanya tatabu, bila kufuatilia. La, huu si usalafi shekhi. Kwa hiyo anasema watu, kaida inasema watu wanajulikanwa kwa kupitia haki, wala yu'rafu alhaqu birrijal, wala haki haijulikani kupitia watu. Kasema mimi mjua mtu fulani ndio ushajua haki, mmeshikamana na msikiti fulani ndio ushajua haki. La, hiyo sio haki. Kisha akasema wasma' ila hadhihi alqissati alajiba, na sikia kisa hichi cha ajabu. Qala Abdullah ibn Muhammad al-Warraq, amesema Abdullah ibn Muhammad al-Warraq, kuntu fi majlisi Ahmad ibn Hanbal, nilikuwa katika kikao cha Ahmad ibn Hanbal, imam min a'immati ahli sunna, hatutaji vifaranga, tunataja imam. Faqala, akasema Imam Ahmad kutuuliza sisi, min aina aqbaltum, nyinyi mmekuja kutoka wapi nyinyi? Qulna, tukasema kumwambia Imam Ahmad, min majlisi Abi Kurayb, tumekuja kutoka katika kikao cha bwana mmoja anaitwa Abu Kurayb. Faqala, akasema al-Imam Ahmad kuambia hawa watu, uktubu anhu, andikeni faida kutoka kwa shekhe huyo, kutoka kwake yeye, fa innahu shaykhun salihun, hakika yeye ni shekhe salih. Faqulna, tukasema sisi kumjibu Imam Ahmad, innahu yat'anu alayka, huyo unaosema wewe Imam Ahmad tuandike faida kutoka kwake, anakutukana wewe. Imam Ahmad hakusema msende tena kumsikiliza, msiandike faida kwake, huyo ni hizbi, si salafi, kwa sababu ananitukana mimi. Na tukisoma historia aima katika kipindi cha Imam Ahmad walikuwa wakimtahini mtu kupitia yeye, yani salafi sunni anajulikana kupitia Imam Ahmad, na pia hajaiweka mezani, nafsi yake ni mezani ya sunna. Hii daraja aliyopewa kipindi chake, pia hajaweka nafsi yake ni mezani ya sunna. Ndio maana kama anaitwa Imamu Sunna, Yani wanaosoma vitabu wanajua ikitajwa Imamu Sunna kwa talibul ilmi aliosoma athar za salaf habari tabu Imam Ahmad, kutokana na ule mtihani wa ulipoingia ile fitna ya kwamba kusema Qur'ani ni kiumbe, yeye peke yake aliyosoma katika mstari wa sawa sawa, wengine wakaogopa wakaacha msimamo wa haki, lakini wameacha dhahir, lakini moyo wao ulikuwa hauko hivyo. Yeye akasimama akaadhibiwa, akapigwa, akateswa, akateswa mpaka anapelekwa hospitali. Madaktari wanasema huyu labda abadilishwe ngozi yake ya mgongo yote hii, na ndo sababu au ndo kipigo ambacho kilimpatia maradhi Imam Ahmad, akaitwa Imamu Sunna. Anaambiwa Imam, kubali, unateswa kama hivyo, moyo wako itakuwa unakiri kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, lakini waoneshe tu kwamba Qur'ani ni kiumbe ili usalimike. Akasema nitapokubali mimi hawa wote watasalimu amri, nitaipotoa vipi mie jamii hii itaniangalia, jamii yote itapotoka, wacha nife hapa hapa. Akaitwa Imamu Sunna. Pia nafsi yake hajaweka kwamba ni kigezo cha sunna, yani atakayempenda yeye atakuwa hamsemi yeye ni katika si katika ahlus sunna, atakuwa hamsemi yeye si, atakuwa hamsemi yeye ni katika ahlus sunna, atakayemsema yeye si katika ahlus sunna. Hajaweka nafsi yake hivyo. Ndio utajua kwamba sisi leo tuko mbali na siyaru salaf, tuko mbali na mwenendo wa wema waliotangulia, lakini tunajidai. Na salafia sio kujidai, ni kufata kwa vitendo. Wewe salafi hujulikana ndio gani umesimama kisimamo cha usiku wewe. Salafi wewe rududi tu. Ikitoka audio tu radi mpya ishatoka. Umesimama lini usiku wewe? Au masahaba kwa kisimamo cha usiku ilikuwa hakiwapiti shekhi. Kwa anasema walipomwambia Imam Ahmad kwamba Imam Ahmad huyu bwana huyu anakutukana wewe. Faqala, akasema rahimahullah, fa ayu shay'in hilati, kitu gani katika ujanja wangu mimi nifanyeje sasa? Nitafanya ujanja gani mimi? Japokuwa yeye ananitukana, akasema shaykhun salihun, akarudia qad buliya bi, ni shekhe aliyekuwa mwema, amempewa mtihani kupitia mimi ananitukana, lakini shekhe aliyekuwa mwema. Sasa lete mfano huu katika miji yetu. Laiti ungeambiwa wewe mtu fulani ankutukana, iko shamtoka katika daira ya Ahlus Sunna. Kuna mzozo ulipita hapa Tanzania, walikuwa wanagombana baina ya markazi ya Umar bin Khattab na markazi ya Pongwe wa Qasim Mafuta Murjif. Sasa bwana, ule ugomvi uliitwa fitna ya Morogoro. Ugomvi wenyewe kijinga tu. Ndio hayo tunaosema kwamba kila mtu anataka ukubwa. Ilitokea kadhia moja hapo mkoani hapo, hawa akasapoti upande wa Umar. Kuna bwana mmoja aitwa Akidu anawahizbisha wenzake. Ndio hayo mambo tunasema hivi vurugu hizi. Hizbi, bwana mmoja anaitwa Mtula, Hizbi Mtula, Hizbu Mtula, huyu hizbi, hizbi. Sasa ikienda sulhu, wakaenda mpaka shekhe wao Pongwe, kwa mtume wao kwa Pongwe, akaenda kufika, anafanywa sulhu hii, bwana sulhu tufanye haya. Akahukumu mwenyewe anavyoona kuhukumu, Allah mlipe kheri. Akawa alivyoona sawa, wakarejea. Mambo bado hajatulia, zikagawanyika pande mbili, markazi ya Umar ibn al-Khattab na markazi ya Pongwe. Markazi ya Umar chapa upande wa Pongwe vibaya, markazi ya Pongwe wakina wengineo watu wa Dar es Salaam ni chapa upande wa Umar vibaya. Fitna, vurugu rudi kwa mitandao, hatulali usiku mchana, mtula hizbi, mtula hizbi, mtula hizbi, mtula hizbi. Haya, alipokuja mwanachuoni wao, kwa wao ndo wanamhesabu mwanachuoni, lakini si mwanachuoni Kuna bwana wetu Abdul Ilahi Al-Juhani yuko Saudi Arabia, ni katika tulabul ilmi, wanafunzi ambaye kiupande wa kusoma shahada yake imemaliza kiwango cha doktora, lakini dola ya Saudi Arabia haimuhesabu ni katika wanawachuoni, bali wanawachuoni mbali haimuhesabu katika hata mashekhe hamuhesabu. Huyu wakamfanya ndo kiongozi kwamba asimamie huu ugomvi asuluhishe, wakamfanya, ikaletwa sulhu. Kuletwa hakuna hata sababu moja ya kumhisibisha Mtula, vurugu zote kutokanana, kumbe anachuki naye tu maskini. Halafu Abul Fadhl kule akasema kuta Tanga, akamtahadharisha, namtahadharisha watu wasimsikilize wewe, na yeye kuja kuwekwa mezani. Kwa sababu gani kafanya tahadhari? Ikaonekana tahadhari yake ni batil. Akasema naiondosha tahadhari yangu, amemtahadharisha kwa kumuonea. Hii ndo Tanzania bwana, na hii ndiyo Bongo. Ukitaka wewe usalafi wa kweli, jikite katika kusikiliza maulama, yani jitahidi kasome lugha ya Kiarabu mpaka uijue, mashallah. Kisha kaa kwa walimu wakupe misingi ya kielimu. Vitabu vimejaa katika makatibu. Hujapata kitabu katika maktaba, kwenye internet vitabu vimejaa, makatibu tele zimeandaliwa kwa ajili yako tu. YouTube zipo, durusu zipo, pekua masail kwa ahlul ilmi, hutomdhulumu mtu. Lakini ukisema anafuata fulani kamtahadharisha fulani, fulani kamtahadharisha bid'a fulani, Tanzania kila siku utadhulumu watu. Hii imetuonyesha nini? Na kwa mujibu wa fani ya hadith, hawa bwana ni waongo, kwa sababu Wote walioleta taraju, mimi nataraja amemzulia uongo fulani, mimi nataraja amemzulia uongo fulani. Kwa mujibu wa hadithi hawa nini zao hazichukuliwi kwa sababu waongo. Hata ile hadithi nimesoma sharti hadithi ile kwa sahihi, sio? Tukiangalia katika hasan li ghairihi, asili yake ni hadithi gani? Dhaif. Lakini kwa hasan li ghairihi itapatiwa nguvu na riwaya ngapi? Riwaya nyingine zike zikimtia nguvu, lakini kwa sharti asema ndani yake siwe mtu ambaye anatuhumiwa kwa uongo. Sio kwamba sifa sasa sifa imeangukia, huyu anatumuhiwa tu kwa uongo, anatumuhiwa kwamba huyu muongo, hadithi yake haikubaliki, inabaki katika daraja ile ile kwamba dhaif, haingii katika hasan li ghairihi, haingii katika ilmu alhadith. Sasa sikwambii mtu anakuja kuongea uongo hadharani, anakuja kufanya nini hadharani, itakuwaje mtu kama huyu? Alafu wewe ukaniambie kwamba niache Mzee Ibn Uthaymeen katika YouTube nje Kuba kwa sababu anakuja mtu fulani kutoka Tanga. Mimi sina upumbavu huo.
Wakati gani mtu atatoka katika manhaju salaf na kuhukumiwa kuwa huyu si salafi? Ni wakati gani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1446, katika kikao chetu hiki nataka tukumbushane faida manhajia muhimu sana ambayo Muislamu akiishi nayo biidhnillahi taala itakuwa ni sababu ya kumuhifadhi yeye biidhnillah kutokamana na upotofu na kutokamana na kupotezwa na walinganizi wanaolingania katika upotofu, na ni wengi walioje katika asri hii tunaoishi sisi. La katharahumullah. Mazungumzo yetu yatazunguka katika maneno mazuri aliyozungumza al-Imam Ibn Sirin rahimahullah ta'ala pale aliposema, inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii ilmu ni dini, tizameni pale mnapochukua dini yenu. Hii ni qaida katika qawaid za manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Pamoja na kuwa hii qaida yapigwa vita sana sana leo na hizbiyun kutaka kuvunja huu msingi, iwe asikilizwa mtu yoyote, mtu yoyote anayezungumza asikilizwa. Na ndio maana ukitizama leo hizbiyun wamewachanganya sana wafuasi wao. Bimaana jana alikuwa sema fulani khurafi, haifai kumsikiliza, leo yuko pamoja na yeye katika kongamano. Jana hawa mashia ni watu waovu wala hawana Uislamu kamwe, kesho wako pamoja.
Sababu huu msingi hawakutembea juu yake. Mwanzo msingi walwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Kisha pili msingi huu, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Kwa hiyo utamuona anayewafuata wao ajiendea tu bila ya kujielewa, khata ashwa, hajui kule na kuelekea. Katika kuitendea kazi hii kauli, Al-Allamah Al-Faqih Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala ana maneno mazuri sana. So kuna baadhi ya ndugu zetu katika awamu utaona wakwambia yule, lakini si wapinga maulidi yule, basi yule atakuwa mwenzenu ni mtu wa sunna yule, mbona mwampinga na nyinyi? Lakini kwa kweli kama nitakavyoeleza mbele huku, sio kila anajinasibisha na sunna ni mtu wa sunna. Wako wengi wanaojinasibisha na sunna na wako mbali na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako mbali na mfumo wa salafu salih. يقول العلامة الفوزان حفظه الله: ليست العبرة بالانتساب أو فيما يظهر. Mazingatio si mtu kujinasibisha akasema mimi ni mtu wa sunna, au katika kile kinachodhihirika. Ukimtizama masha Allah, umeona ameweka ndevu, amepunguza nguo yake, shakli yake ukimtizama una huyu ni mtu wa sunna. La, mazingatio si katika hilo, bali alibratu bilhaqaiqi wa awaqib alumur, bali mazingatio ni katika uhakika wa mambo, ukweli wa mambo, na kutizama mwisho wa mambo, yuko vipi huyu mtu, kweli yuko katika sunna huyu? Mbona kuna msingi fulani namuona ukhalifu? Kisha akasema maneno mazuri sana, wal ashkhasu alladhina yantasibuna ila ad-da'wati, na wale watu ambao wajinasibisha na da'wa, wale wanaojinasibisha na da'wa, yajibu an yundhara fihim, yajibu ni wajib, an yundhara fihim, watizamwe katika jambo gani? Na hapa ndio utawapata hizbiyun waweka vikwazo vingi, mpaka mmoja wao kufikia kusema mpaka useme kuwa huyu ni mubtadi'. Umeona wapi katika aya za Qur'an au hadithi za Mtume sallam zasema huyu ni mubtadi'? Siuelewa. Yani atakatajiwe kwa jina kuwa al-Jufri ni mubtadi', ndio akubali kuwa ni mubtadi'. Basi listi itakuwa ndefu bwana. Listi itakuwa ndefu. Na maneno haya yazungumzwa na mtu jahil, hafahamu misingi ya dini yaliyo muhimu kabisa. Kwa nini waweka misingi haya? Huweka wao misingi haya ili kujihami. Au wengine wasema wewe ukimwambia mwenzako mtu wa bid'a, si yeye pia atakwambia mtu wa bid'a. Kwa nini hamuambii watu wa haki kuwa ni watu wa batili? Si jambo liko, lakini wenye akili watapima, watajua kuwa huyu yuko katika haki, huyu katika batil, kwa dalili hii na hii na hii. Ama kusema kuwa pia mtu wa bid'a atakuita wewe mtu wa bid'a, si nyinyi mwafanye hivyo. Ndio mara nyingi huambia hawa mtutoa, si nyinyi mtutoe. Nyinyi mko wengi zaidi, sio? Mtashinda kwa sababu mko wengi. Hanyi tutoweni sasa. Mbona mwalia kuwa nyinyi mwatolewa? Ni kwa sababu mwajua mwakhalifu misingi Katika misingi ya sunna ya wazi kabisa. Kwa hiyo utawakuta kuwa waweka vikwazo vingi, lakini shika haya maswali. Haya maswali Sheikh Al-Fauzan hapa atayaweka. Watizamwa katika nini walinganizi? Jambo la kwanza, aina darasu, wamesoma wapi? Wewe ukamwona mtu ajiita salafi, kwani huo usalafi wewe umemsoma wapi aslan? Kuna watu hawaujui usalafi kabisa, lakini mashaallah aona ile ni da'wa ya haki, lakini yataka kusomwa. Ili uwe salafi ni mpaka ukae chini uusome ule usalafi uelewe. Na ndio maana kuna baadhi ya vijana utaona mashaallah wapenda salafia, lakini utapasukwa na kichwa wewe kuwaeleza kuwa huyu unayekaa na yeye si mtu wa haki, hayuko katika sunna. Kwa nini waumia kichwa? Kwa sababu haijui yeye mwenyewe manhaju salaf ili akuelewe wewe. Na ndio pale anapozungumza mubtadi' katika hizbiyuna hawa wakwambia mimi naona sikuelewa chochote. Ukuelewa kwa sababu huijui manhaju salaf. Aina darasu, wamesoma wapi? Ili swali la kwanza. La pili, wa min aina akhadhu alilma, ilmu yao wameichukua kutoka wapi? Swali la pili muhimu sana. Wa min aina akhadhu alilma. Tatu, wa aina nashau, wamekulia wapi? Na hapa inakusudiwa ni katika ilmu. Katika ilmu wamekulia wapi? Chini ya nani aliyekuwa akiwalea katika ilmu? Wama hiya aqidatuhum, na itikadi yao ni ipi? Atizamo itikadi yake ni ipi, kabla ya kukaa chini kumsikiliza yule unamsikiliza. Sasa kuna wengine hata hiyo aqida hawaifahamu. Aweza kuwa miaka yuko katika dawa, kitabu kimoja cha aqida hajasomesha hata kimoja. Kisha wewe wakaa mtu ambaye humjui hata itikadi yake nini, yeye mwenyewe hajielewi. Maneno ya waudhi wao, lakini ndio ilivyo, ndio haki ilivyo, yaumiza kwa wale ambao katika batil. Qala watandhuru a'malahum wa atharahum fi nnas, kisha tizama matendo yao na athari yao kwa watu. Wamadha antaju min alkhairi, tizama natija gani wametoa, matunda gani ya khairi yamepatikana kwa watu hawa. Wewe ukamwona mlinganizi ajinasibisha katika sunna, chini yake wakaa watu wa bid'a tofauti tofauti, mwaka nenda mwaka rudi, wako vile vile, hawabadiliki, wako vile vile tu. Aja sufi abakia katika usufi wake, aja jahmi abakia katika ujahmia wake, yuko vile vile tu, hakuna natija yoyote unaoiona katika ile dawa. Waenda ukirudi mweupe vile vile, au wafanywa mkaidi tu, ushindane dhidi ya haki. Kama ukiwafuata khurafiyun, khurafiyun watakufundisha wewe kuwa mkaidi, ukiambiwa haki wewe kataa tu, hata ukiwa ile haki waiona iko wazi, isipokuwa ikiwa ile haki yaenda na matamanio ya nafsi yako, basi wewe utaikubali, lakini ikienda kinyume na matamanio ya nafsi yako ikataa. Wamadha tarattaba ala a'malihim min al-islah, swali lingine, wamadha tarattaba ala a'malihim min al-islah, yale matendo yao yale, kumepatikana nini katika kutengenea kutokamana na matendo yao waliokuwa wakiyafanya? Wewe mtizame yule unaisoma kwake katika maswali haya. Kisha akasema yajibu an tudrasa ahwaluhum qabla an yughtarra biaqwalihim wa madhahirihim, Yajibu an tudrasa ahwaluhum, ni wajib hali zao zitizamwe, zisomwe vizuri. Qabla an yughtarra biaqwalihim wa madhahirihim, kabla watu kughurika na maneno yao na vile wanavyojidhihirisha. Kisha Sheikh akasema hadha amrun la budda minhu, hili ni jambo ambalo hamuna budi nalo, lazima ulitizame. Khususan fi hadha zaman, hasa hasa katika hizi zama tunazoishi sisi, alladhi kathura fihi du'atu alfitna, zama ambazo wamekithiri na kuwa wengi walinganizi wa fitna, wamekuwa wengi sana, wamekuwa wengi sana, hasa vile kumezuka video na ma YouTube na nini. Jamaa weka video tu, akae pale azungumze, akitia video yake pale, basi pole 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 pole, mara amekuwa mashuhuri ghafla, mara ansoma wapi, ametokea wapi, amezukia kutoka wapi huyu mtu, nani anayemtambua kule alikotoka? Ni jambo muhimu sana litizame. وقد وصف الرسول صلى الله عليه وسلم دعاة الفتنة بأنهم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa wasifu hawa walinganizi wa fitna kuwa ni katika ngozi zetu na wazungumza kwa ndimi zetu. Ukimwona akizungumza usishangae ukamsikia ataja qala Allahu qala rasuluhu, na ndio hapo anapopeleka katika batil. Na haya maneno utayapata katika kitabu cha Sheikh Al-Fauzan Al-Ijabatu Al-Muhimma, kurasa 47 mpaka 48. Na hapa kuna jambo muhimu sana, kuna suala ambalo baadhi ya watu wengi huulizia. Sasa yule mlinganizi yule mkasema kwa yule ni hizbi, si katika masalafi, kwa misingi gani? Na ili swali ndio utaona hizbiyun akiuliza, kwani wakati gani mtu uambiwe ni mtu wa bid'a? Kuna mmoja aulizwa muamala wa mtu wa sunna na mtu wa bid'a, aamiliane naye vipi? Basi lile swali lilivyokuwepwa utafurahi. Dakika 5 nafikiri imeenda, dakika 5 ile hizbi azungumza akwambia, kwani mpaka useme huyu ni mtu wa bid'a? Yani watakana uwe na vigezo gani? Yani ndio hivyo. Wazugwa wewe mfuasi mpaka ukome, sio hata kufuata watu wa batil, wazungushwa mpaka usikie kisunzi kama washing machine. Ukishtuka hivi umpigwa na butwa chakari kama wanavyosema Waswahili, huelewi kuendelea nini. Lakini kwa kuna mtego fulani wawekwa pale, kwa sababu akikwambia tu itabidi umuulize, mbona mtu fulani mtu wa bid'a hamuamiliana na yeye hivyo, na Qur'ani yasema hivi na sunna Mtume sallam yasema hivi, kukoje hapa? Mpaka ambapo ni Qur'an haijatuamrisha sisi tu wakati watu wa bid'a. Nani alikwambia? Nani alikwambia hivyo? Yani Qur'ani imemwelekeza Muislamu katika kila kitu, ila hili tu haikumuelekeza. Ama hujataka kuangalia wala hujataka kujua. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bas hata kama kwa mfano almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, hii pia kuielewe hadithi. Na mfano uliopewa mzuri wa Mtume, waljalisu salih wa jalisu su kahamil almiski wa nafikh alkir, ile ukuiona ya hadithi. Haukuona hadithi Mtume sallam akitahadharisha kutokamana na khawarij? Hukuona hadithi hizo? Yani hatukutahadharishwa sisi tukae mbali na watu wa bid'a, sio? Kwa sababu nyinyi mwatangamana na wao, mko karibu na wao. Sasa wale wenzenu maskini wanaowasikiliza wale wasiofahamu maskini, Ni watu hawaelewi maskini, mwawazuga namna hiyo salala. Hatuulize mata yakhruju ar-rajulu min al-manhaj as-salafi wa yuhkamu alayhi bi annahu laysa salafiyan. Hili swali muhimu sana, na wewe salafi sikiliza makini sana, wasije wakakuzuga hawa jamaa wakakuchanganya. Wakati gani mtu atatoka katika manhaju salaf na kuhukumiwa kuwa huyu si salafi? Ni wakati gani? Hili suala aliulizwa al-allamatu Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala, na kuna risala Jinayatu at-Tamayyu' ala al-manhaj as-salafi, nzuri sana, risala ndogo hii. Ili swala utalipata ndani pale katika ukurasa wa 49. Risala ndogo lakini ina fawaid nyingi sana. Maswali yameulizwa Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala, akajibu na kusema aljawab hadha bayanahu ahlul ilmi, jambo hili wamelibainisha wanaovyuoni, wadhammanuhu kutubahum wa nasaihahum, wakaweka katika vitabu vyao na nasiha zao katika yale walioyataja ni haya. Wa huwa dhimnu manhajihim, na ni katika manhaji yao, mifumo yao. Wadhalika, hapa ndo akaanza kueleza, wadhalika anna ar-rajula yakhruju min as-salafiyyati, aeleza sasa wanaoviona hivyoeleza kwa hakika mtu hutoka katika salafia idha khalafa aslan min usuli ahli sunnah, akikhalifu msingi mmoja tu katika misingi ya ahli sunna. Ukiwaangalia kwa mfano hawa hizbiyun, utawakuta katika msingi mkubwa waliousaga saga ni msingi wa alwala walbara, kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah. Utawaona wako pamoja na makhurafi, wako pamoja na mashia, wako pamoja na kila aina ya watu wa batil. Na huku wakiulizwa na watu wao wakwambia yule bwana si mtu wa sunna yule. Sasa mbona uko na yeye? Mbona watembea na yeye? Mbona mko sawa tu? Bali katika makongamano yenu wengine mwawaita tena, waweza kualika swali makongamano. Jua kama siku hizo wafanya kama tamthilia vile. Jamaa kabla ya kongamano basi mwakaribishwa, msikose, ukikosa utapitwa. Usipata, tunaona fanywa advertisement. Nani anayezungumza? Hizbi na khurafi. Haya fanyika. Sasa watu wao wakitahadharishwa wale watukana kweli kweli, watukana, wakiambiwa ukweli wakasirika. Sasa akili zao za watuma kuwa kule kutukana kwao na kuwazungumza watu wa batil kutawazuia wasiendelee kuzungumza. Haihata haihata. Asema akikhalifu msingi katika misingi ya ahli sunna, wadhālika anna ar-rajula yakhruju min as-salafiyyati idha khalafa aslan min usuli ahli sunna, mtu hutoka katika usalafi akikhalifu msingi katika misingi ya ahli sunna. Wa qamat al-hujjatu alayhi bidhalika wa aba ar-ruju', kisha akasimamishiwa hujja juu ya hilo akakataa kurudi nyuma, kafanyiwa raddi, akawekewa wazi, akakataa kutaraja, akakataa kurudi nyuma. Hadha yakhruju min as-salafiyya, huyu atatoka katika usalafi. Na hii ni ikiwa mwanzo alikuwa salafi, alikuwa salafi. Kuna wengine tangu asli haujui usalafi wala hana habari nao, kisha yeye pia sema mbona mnitoa, wewe ulikuwa lini? Sasa mbona mnitoa na mimi, wewe lini ulikuwepo? Kadhalika qalu hatta fi al-furu' Hivyo hivyo wanavyoona kusema si katika usul pekee, hata katika furua za dini. Inaweza kuwa ni masala fiqhiyya, lakini pia ikawa ni sababu ya kumtoa mtu katika salafia. Vipi? Idha khalafa far'an min furu'i ad-din fa asbaha yuwali wa yuadi fi dhalika, akikhalifu far'a na furua hapa yatumika kukusudiwa masaili ya fiqh, akikhalifu far'a katika furua za dini kitagaa, na ni masail ali ambayo ni fiqhiyya, akawa apenda na kuchukia kwa ajili ya hiyo far'a, fa innahu yakhruju min as-salafiyya, huyo atatoka katika usalafi. Na ndio maana utaona wanaovyuoni wa ahli sunna wa salaf walivyokuwa wakiandika vitabu vya aqida wakitaja masala al-mash ala al-khuffain, al-mash ala al-khuffain, pamoja na kuwa ni masala fiqhiyya, lakini walijulikana Rafidha katika kulipinga hili jambo, wakalitaja pale. Kwa hiyo kwa maelezo haya, wewe salafi fahamu ni wakati gani mtu atambia huyu sasa si salafi. Haya maelezo yatakufaa katika maisha yako. Sasa basi, wanawavyuoni wakatutahadharisha kutokamana na watu ambao ni hatari sana dhidi ya salafia, dhidi ya ahli sunna. Yaqulu الشيخ ربيع ابن هادي المدخلي رحمه الله حفظه الله تعالى، الشيخ ربيع حفظه الله تعالى وأطال عمره على الطاعة، أنا maneno mazuri katika sharhi yake ya Aqidatu Raziyaini, asema hunaka man yandassuna fi ahli sunna, wapo wale wanaojichomeka wakajitia baina ya ahli sunna, yani bimaana wao pia wakajifanya ni watu wa sunna, lakini shida wayuwaluna ahla albid'a, lakini wawafanya marafiki zao na kuwa pamoja na watu wa bid'a, wayuharibuna ahla sunna, na kuwapiga vita watu wa sunna. Nionyesheni katika mujtamaa wetu nani wafanya hivi kama si hizbiyun? Hizbiyun wakiwapiga vita salafiyun, wanapiga vita kwa nguvu zao zote, kwa kila wanachokiweza, tena wakadi. Huwa mwanamtu amekodoa macho hivi, washindwa bwana katoka wapi huyu, ameudhiwa na nini, mfanywa nini huyu? Lakini pale sasa yawazungumza ala sunna, lakini akiwazungumza makhurafi ama akiwazungumza mahizbi wenziwe, mpole kabisa. Ashidda ala salafiyin, lakini ruhama ala ashabihim min ahli albid'ah. Ona wao kwa wao watu wa bid'ah wahurumiana, sio? Lakini dhidi ya masalafi hakuna wakali kama wao. Sheikh asema fahaulai min akhtari nnasi ala salafiyyati wassalafiyin, watu hawa ni katika watu wa hatari kabisa dhidi ya da'wa salafia na masalafi. Ifhamu hadha. Sheikh akaongeza, fahamuni hili, usizubae, usighafilike, fahamu hilo. Kisha akasema alana fi sahati unasun yuharibuna ahla sunna, sasa hivi katika uwanja wa da'wa kuna watu wanaowapiga vita ahla sunna, wayusammunahum ghula. So wale watu wa ghulu bwana, kila mtu ampiga red card bwana, wasema hivi. Qala wayusammunahum ghula. Qala fanabzuhum ahla sunnati bilghulu yalhaquhum bihadhihi at-tawaif ad-dalla, kule kuwapagaza wao ahli sunna kuwa ni watu wa ghulu tayari kushawafanya wao wafuate mkondo wa haya makundi potofu, wao pia wahesabika ni katika wao. Yambuzuna ahla sunnati bilghulu liannahum yunziluna ahla albid'i manazilahum kama anzalahum as-salaf as-salih, wao huwapagaza ahli sunna kuwa ni watu wa kuchupa mipaka, Kwa nini? Kwa sababu ahli sunna wamewaweka watu wa bid'a katika vyeo vyao, katika nafasi yao waliowekwa na salafu salih, kuwa hawa haifai kuamiliana na wao katika mambo ya da'wa, jiweke mbali na wao, usiwasikilize. Kwa kufanya hivyo, sikia wale bwana watupa mipaka bwana. Na maskini kuna baadhi ya awamu ambao wakiambiwa maneno kama haya kuwa chekerenye hisia zao, basi na wao kweli bwana, watu watakana wawe kitu kimoja bwana, kila siku twateta tu sisi. Wakaona wanasema jambo la maana, kumbe kwa kufanya hivyo watu wa batili wabakie na kuvama katika batili yao. Hawajui kuwa wamelaaniwa wale wasiokataza maovu na mitume wa Allah. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kwa kule kutokatazana ule munkar wanaofanya wakalaaniwa. Sasa wewe utaridhia kuingia katika laana bwana? Tena shekhe akasema dhambi ya ahli sunna ni kuwa wamewaweka watu wa bid'a katika nafasi yao waliowekwa na salafu salih. Ndio makosa waliyofanya ahli sunna ili waitwe watu wa ghulu na hawa watu. Qala wa yuamilunahum ala at-tariqati as-salafiyya allati kanu yataamaluna biha ma'a ahli al-bid'a. Wawaita watu wa ghulu wale wanaoamiliana na ahlul bid'a kwa njia ya salafia, ile njia ambayo salafu salih walikuwa wakiamiliana nayo watu wa bid'a. Hapa ndio kwenye vita vikubwa sana vya mahizbi dhidi ya masalafi, kwa sababu salafiyun wameamiliana na watu wa bid'a kwa ule muamala ambao salafu salih walikuwa wakiamiliana na watu wa bid'a. Ndio utawasikia bwana, basi bid'a zile ni hizi za sasa. Sasa kwani bid'a baba we, ikiwa una akili timamu hivi ziwe bid'a ni kubwa wakati ule wa wema waliotangulia, kisha kila zama ziliposongea zile bid'a zikawa hafifu, zitakuwa zazidi ama zapungua? Kila watu wakiwa mbali zaidi na asr an-nubuwa ndio wawa mbali zaidi na dini. Bid'a zilizoko leo ni kubwa zaidi kuliko hata zile zilizokuwa wakati ule, kubwa sana. Lau kanu yaqilun. Lakini hivi ndio wanavyowaambia jamaa zao, wa haulai la yuriduna hadha, hawa watu wa bid'a wa hizbiyun hawataki ili jambo la kuamiliana na watu wa bid'a namna salafu salih walivyoamiliana na watu wa bid'a. Ndio nawaambia jamaa aulizo tuamiliane nao vipi, awazungusha watu dakika 5 wala jawabu alipewi. Muulizeni tena shekhe wenu awajibu. Mwambie ili swali bado hujalijibu bado, tuamiliane na wao vipi? Na hii challenge kwa wote wanaowafuata mashekhe wa kihizbi, waulizeni tuamiliane vipi na watu wa bid'a, kisha chukua jawabu. Alafu waulize pia na utueleze salafu salih, wale wema salafu salih waliamiliana vipi na watu wa bid'a, na sisi tuko vipi ili tuwe kama wao. Kisha msikie majawabu. La yuriduna an taqula al-ikhwan al-muslimin kadha, hawataki waseme kwa ikhwan muslimin wana kadha wa kadha katika mikhalafa, wala at-taifa al-fulania kadha, kundi fulani la watu wa bid'a liko kadha, wao hawataki waseme hivi. Yaquluna, utawasikia wakisema indana manhajun wasi'un afyah yas'u ahla as-sunnati wa yas'u al-ummata kullaha, sisi tuna manhaj bwana pana bwana, waingia ndani yake ahlus-sunna na waingia ndani yake makundi mengine, umma mzima waingia ndani yake, haina haja ya kubagua. Watieni watu bwana, tieni watu, kusanyeni kusanyeni watu, si kate kate watu bwana. Lakini waingia watu wote kasoro masalafi, elewa, umle ndani waingia watu wote kasoro masalafi peke yake. Ndio sema yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulluha fi nar illa wahida, huwa sema kulluha fil jannati illa wahida, yani waigeuza. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa tahadhari hii.
Wa ahlu sunnati indahum, na ahlu sunna kwao nani? Jamaatu tabligh, al-ikhwan, jamaatu tabligh na maikhwan, ila akhir kalamihi hafidhahu Allah ta'ala. Maneno mazuri sana, lau kama mtu atakaa chini azingatie maneno haya anayoviona, lakini ni kama ilivyo ahlul bid'ah kwa wao wanaovioni hawana uzani wowote, bali watawatusi. Mwanzo Sheikh Rabi' kwa wao si chochote, sio? Sallallahu alaihi wasallam. Ulama wa sunna wameheshimika kwa kuheshimiwa na ahlu sunna salafiyin, sina hawa hizbiyun. Ile heshima yao ilivyonyanyuka katika ulimwengu, jamaa ikabidi wajinasibishe na wao, wakaona kuwa kumbe awam wawaheshimu hawa watu, itabidi tujinasibishe na wao, la sivyo tutaanguka. Kwa hiyo wakawa hawana budi tu. Lakini wanaovioni wa sunna wameheshimiwa na salafiyun, na ndio maana ukakuta katika mujtama wamekubalika sababu ya salafiyun. Kwani mimi niulize, mshawasikia nyinyi hawa hizbiyun wakikaa eti yosomesha vitabu vya wanaovioni ya muasirin, sema akakaa chini sema qala Sheikh Al-Fauzan, qala Sheikh, yani katika mazungumzo yao yote, ila katika lile jambo ambalo ajua hapa mtapata support ya kile kitu ninachokitaka mimi, basi hapo utasikia hata Ibn Uthaymeen anasema, hata Sheikh Al-Fauzan anasema. Lakini kawaida huwa kawaida, maanake wao hawalinganii watu katika kufungamana na wanawavyuoni, ili kesho anapofanya makosa akifanyiwa rad yakatajwa maneno ya mwana wa chuoni yasiwe yataheshimika yale maneno, sababu yule mtu hajazoea kusikia maneno ya wanawavyuoni. Waweza kumwona mtu wamwambia qala Sheikh Ibn Baz, ona ni jambo la kawaida tu, kwani yeye na huyo hakuna tofauti yote. Au akamfananisha yule shekhe wake na Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Msishangae na haya, mimi nawaambia ni mambo ambayo ni katika waqi'i. Wamuona mtu pale haswa, kwani akisema Ibn Baz basi, lakini si shekhe wetu, asadala basi taratibu shekhe. Ukamfananisha mwalimu wako na Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Fauzan, Sheikh Rabi' na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa. Wallahu almusta'an. Hizi ni baadhi ya fawaid manhajia nimekusudia kuzitaja. Hiyo ni faida kwa mzungumzaji na wasikilizaji wanaoitaka haki. Huu ndio mfumo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Nasal Allah yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqi hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.